People in a home. Na kwa hivyo hiyo nyumba 10,000 itasaidia wakazi wa Eldoret zaidi ya 50,000 ambao watapata hiyo manyumba. And that is the way of making Eldoret become the city that it is. Niseme ya kwamba shughuli ni mingi, mambo ya barabara, mambo ya kilimo, mambo ya manyumba ya bei nafuu, mambo ya masoko. Na mimi nitarudi hapa tukiwa na gavana na viongozi wetu ili tuangalie project za serikali, ndio tuone zile ambazo zinahitaji kuharakishwa ziharakishwe, ndio zikikamilika Mheshimiwa Rais akuje atufungulie. Kwa hivyo mimi, watu ya Uasin Gishu, nataka kuwarai muendelee kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Amefanya kazi na ataendelea kufanya kazi. Na katiba yetu imesema ya kwamba mtu akichaguliwa kama kiongozi wa taifa, kama rais, apewe miaka 5, afanye kazi, aanze miradi, alafu aongezewe miaka mingine 5 ili akamilishe ile kazi ambayo ameanza. So the constitution envisages a 10-year period for a president to bring policy, to bring programs, not just to start them, but to start them and complete them. Ndio katiba imesema hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu, term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi kama kiongozi wa taifa. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya. Kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee Moi alikuwa hapa 24 hours, 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi na miaka 5. Ikasema kuwe na two term. Na rais ameonyesha ile kazi ambaye amefanya katika term ya kwanza. Kwa hivyo next year Rais Ruto atakuja kueleza mahali amefikisha kilimo, elimu, biashara, barabara, manyumba ya bei nafuu, masoko. Alafu ndio tumwambie sasa kulingana na katiba, wewe endelea na two term. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Ni two term si two term? So the constitution has designed a two-term period for the president of Kenya to be able to start and complete programs. And therefore anybody trying to sell a narrative of anything short of a two-term must know they are undermining the constitution of Kenya. Ya pili na ya mwisho, mimi nataka niseme hivi ya kwamba juzi kumekuwa na mjadala kule bungeni kuhusu mambo ya bajeti na ile sheria ambayo inasaidia bajeti ili itekelezwe. Kila mahali rais anapoenda na wale ambao tuko kwa serikali, wananchi wametuambia wanataka barabara, wanataka kuongezewa maji, wanataka kuongezewa stima, wanataka kuongezewa miundo msingi mbalimbali. Hiyo maendeleo ambao wananchi wanahitaji inatekelezwa kutokana na bajeti na kutokana na kodi ambayo serikali imekubaliwa na katiba kuokota. Huo mjadala umekwisha, na wale ambao wameangalia huo mjadala kule bungeni wameona ya kwamba wale ambao walikuwa na maneno ya uvumi na maneno ya uongo Wameanikwa peupe ya kwamba hakuna vipengele ambavyo vimewekwa pale ili kuleta ushuru mpya ambao haukuwapo, na hakuna nyongeza ya ushuru mpya. Na wale ambao walikuwa na hiyo maneno ya uchochezi, ya uongo, wameanikwa kule bungeni kwa sababu wameambiwa waonyeshe ni vipengele gani ambavyo vimeleta ushuru mpya ama ambavyo vimeongeza ushuru ambao kuwamo, na hawakuonyesha. Mimi nashangaa kusikia kwamba wale wachochezi ambao walikuwa wanaitisha maandamano ati kwa sababu ile finance bill imeleta ushuru mpya, baada ya kuanikwa sasa wamegeuza mjadala, wamesema ya kwamba ni sawasawa, finance bill haijaleta mabadiliko, finance bill iko sawa, lakini tutaendelea na maandamano. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba finance bill na budget na ule mswada wa fedha ilikuwa kisingizio. Mambo yao ilikuwa ya uchochezi na mambo ya siasa ya bure. Na mimi nataka niseme ya kwamba wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kwamba usalama wa kila mwananchi utahifadhiwa, usalama ya mwandamanaji, pia usalama ya mtu ambaye ni mwenye duka, usalama ya mama ambaye ako sokoni, usalama ya msafiri utadumishwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaendelea na shughuli zake. Na mimi nasema wenye kuleta hii, kuitisha hii, walikuwa wanasingizia mswada wa fedha. Sasa mswada wa fedha hauna chochote ambacho kinaweza kuzungumziwa. I wonder what else is making those who had called for those protests to continue. Na mimi nataka niseme anyway, ile mambo yao wanataka kufanya wafanye, lakini hakuna kuumiza wananchi. Hii Kenya, kila mwananchi amelindwa na serikali, amelindwa na sheria. And this is not supposed to be a threat, it's not supposed to be a joke. That is what is going to happen on Thursday. Na mimi naongea nikiwa naibu wa rais wa Kenya, na ujue zamani nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. So I know what I am saying. So on Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya. Na hakuna mtu atatisha sisi tusilinde mali na maisha ya wananchi. Mwenye anataka kupiga kelele kwa pale mtaani apige kelele yake, jioni aende nyumbani. Lakini mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuumiza wananchi, msahau. Leo si leo, ni sasa si sasa. Kwa hivyo mimi nimefurahi hapa. Nafikiri kwa sababu mambo ni mengi, mimi nataka niwaahidi vile viongozi wa hapa wamesema, nitembea hapa zaidi. Mnanikaribisha hapa zaidi? Mnanikaribisha siku ingine? Niende namna hii namna hii, nirudi tena. Hii Uasin Gishu yote na hii sehemu yetu yote. Kwa hivyo mimi naahidi ya kwamba you will see me quite often. Ndio tusaidie rais kusukuma gurudumu ya ujenzi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nimeona nyinyi ni watu wakarimu. Hiyo ng'ombe ambaye nimepewa kama zawadi, I think that is the best grade in the whole world. Sijui kama kuna ng'ombe kupita hapo. Sijui kama mmeona hiyo ng'ombe. Mmeiona? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kwa hivyo mimi nitarudi kwa sababu nimeona nikikuja hapa kuna maneno kama hayo. Mimi nitarudi siku mingi ndio muendelee na hiyo ukarimu wenu. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo nimeshukuru kwa hiyo zawadi, and I will see you again very soon.
Na nimeona wazee hapa, nimeona wakereketwa wa chama hapa. Mimi nitawacha nione vile nitakutana na nyinyi. Hawa wakina mama hawa, nimesikia huyu Mheshimiwa Veronica ndiye anapanga panga hiyo maneno, tutapangana nione hawa wakereketwa. Vile vile mimi nimeona wazee hapa. Mimi nataka nirudi hapa kwa mkutano maalum na wazee wa jamii, kwa sababu kwa hafla kama hii haitoshi kuwa na mazungumzo na wazee. So I promise wazee na hapa Eldoret na Uasin Gishu ziko jamii mbalimbali. Jamii ya Wakalenjin, iko jamii kutoka Mount Kenya na wale wengine. Tutakutana wazee wa jamii mbalimbali ili tusaidiane, ili tuwasikize pia vile mnataka tuchangie katika ukuaji wa sehemu hii na ukuaji wa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sasa, wacha sasa nifanye ile kazi ambayo ilinileta hapa. Wale wengine wametoa pesa na mimi nashukuru sana, na mimi naona hiyo pesa iko karibu kutosha. Ile pesa imetolewa hapa, si imetosha? Nimefanya hesabu, imepanda kabisa, divide by 19 tuko sawa sawa. So hata mimi nifanye kitu basi, ati nifanye nini? Nifanye ile kitu? Hao vijana na nyinyi, si leo tuko kazini jameni, tunawekanga mawe ile siku ya rally. So ngoja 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 kwanza, ngoja mkarabati. Haya, iko Abel Rotich anatoa pesa ngapi? Peana kwa kikapu hapo. 500,000. Ni fire si fire. Director General, Competition Authority of Kenya, Bwana Kibe. Seven, ngapi? 100,000. Asante sana. God bless you. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa, 500,000, 500,000. Peana hapo.
Levi Nyongesa 100,000. Alafu tuko na ujumbe wa Waziri Kipchumba Murkomen shillings. Tuko vile vile na ujumbe wa
Ametoa mkarabati 1 million shilling. Iko mtu mwingine hajatoa pesa? So saa imeisha. Time ilikuwa nimesema mtoe pesa tumalize. Sema jina. Rafiki ya koti moja. Hayo, rafiki ya koti moja tu. Basi. AIC Sania 400.